Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, katika YouTube yetu iliyopita ambayo tumeita takwa namba 1, na leo tunaunganisha hapo, hii ni takwa namba 2, na tumesema kwamba Ramadhani watu wengi wanasali, tunafunga wengi, lakini lengo linalotakiwa lazima tuelewe, tunafunga, lengo la kufunga ni nini? Lengo la kufunga la'allakum tattakuni, ndio alivyotuambia Mwenyezi, ili tuwe wacha Mungu. Na tuwe wacha Mungu wa kufikia kiwango cha lengo gani? Tuwe kwa Mungu ya kufikia ule ucha Mungu wetu unatusaidia sisi, na ucha Mungu huo huo unasaidia umati Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutimiliza wewe isipokuwa uwe rehema kwa viumbe wote, kwa viumbe wote, kwa viumbe, kila kilichoumbwa, basi wewe uwe rehema yake. Sasa na sisi tunafunga katika hili kumi la kwanza, tunatayarishwa tuwe na sisi na rehema, tuwe na huruma kama aliyokuwa nayo Mtume, na sisi tufikie hatua na sisi tuwe rahmatan lil alamin, na sisi tuwe ni rehema vile vile kwa viumbe, tuwe rehema kwa vipofu, tuwe rehema kwa viziwi, tuwe rehema kwa maskini, tuwe rehema kwa mayatima, tuwe rehema wa viumbe wote. Kama takwa ikiwa sawa sawa, lazima iwe takwa ile imekusaidia wewe, na vile vile kwa takwa hiyo hiyo imewasaidia viumbe wengine. Hapo ndio itakuwa umefikia lengo. Lakini kama rehema takwa ile inakusaidia wewe tu, wengine hawanufaiki kutokana na uchamungu wako wewe, basi jua bado kuna mapungufu. Na ndio maana tukasema kule katika YouTube yetu, yule mcha Mungu ambaye alikuwa anatakwa, lakini takwa ile ilimsaidia yeye tu, watu wa zama zake hawakusaidia, nini kilitokea? Na umma huu vile vile, na sisi vile vile, ule tunatoa mfano wa rahma, rahmatan lil alamina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa rehema kwa viumbe wote. Kwa vipi? Tunatoa mfano. Siku moja wakati huo Mtume ndio katika Maka pale anazungumzwa vibaya sana, hakuna mtu anamzungumza kwa wema. Alipita mama mmoja maskini amebeba mzigo wake wa kuni, katokea mbali na mzigo wake wa kuni, hakupata mtu wa kumsaidia. Lakini bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam rahma kwa viumbe wote. Alipomwona huyu bibi kaelemewa na huu mzigo, alimwendea akamuuliza, mama, unakwenda wapi? Akaambia, nakwenda nyumbani kwangu. Je, utaniruhusu nikubebee mzigo wako? Akaambia, nakuruhusu mwanangu, nibebee. Nibebee. Akachukua mzigo wa kuni akamsaidia. Rahmatan lil alamina. Hata huyu maskini, mwanamke maskini, mja ni mzee kabisa kabisa, lakini amepata rehema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akauchukua ule mzigo mpaka nyumbani kwake. Alivyotua chini pale, yule mama sasa, kwa sababu akili yake imeshajengeka kwamba hapa pana kijana anaitwa Muhammad, na kijana huyu ni mbaya sana, hafai hata kuzungumza naye. Sasa alipofika pale, mama sasa anataka kumwaidhi Mtume Muhammad kwa sababu kamuona mtu mzuri, kamuona ana huruma, rahma, ana huruma huyu. Akamwambia, mwanangu, nashukuru sana namna umenisaidia huko, nimepita mbali lakini hakuna alionisaidia, lakini umenisaidia, naona ni katika vijana wema, watu wema. Sasa nakwambia katika mji huu kuna kijana mmoja anaitwa Muhammad. Huyo kijana ni mbaya sana, hafai hata kuongea naye. Kwa hivyo huyu kijana ukisikia yeye anaongea, wewe pita pembeni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, unamjua kijana huyo? Akasema, simjui mie, wala sina haja ya kumjua. Wa nini mtu wa namna hii? Katufitini watu wote hapa Madina wa Maka, hakuna haja ya kumjua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi kijana wewe huyo Muhammad unaambiwa mbaya ndio mimi. Sasa wewe ndio nakwambia mbaya? Kijana mwenye huruma, kijana mzuri, unasaidia hata wao waliokuwa wazuri huko, mbona sikupata msaada? Mashaallah, Mungu atakuhifadhi. Unaona sasa, rahmatan lil alamina. Na huyu mama akasilimu, inavyosemekana alisilimu. Sasa hii ndio takwa inayotakikana, ikusaidie wewe na iwasaidie na wengine, iwasaidie vipofu, iwasaidie viziwi, mayatima. Lakini ukiwa wewe umefunga, umelifunga kumi la rehema, na ili kumi la rehema manake Mwenyezi Mungu ndo anatuandaa sasa na sisi tuwe watu wa rehema kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hatukukutimiliza wewe isipokuwa uwe rehema kwa viumbe wote. Makusudio ya kumi hili ni kuwafanya watu wawe na rehema, wawe na rehema, na rehema ile sio iwafai wao tu, lakini iwafai na wengine. Na hiyo itapatikana Kama watu watajua kwanza sababu gani wamepewa kumi hili na kwa nini kumi hili limeitwa rehema, rahmatan lil alamina, ndio sifa kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, inatakiwa sisi, inatakiwa kabisa kabisa, ili tuweze kuyapeleka mambo vizuri, tuwe watu tuliofanikiwa, lazima tunajipractice. Leo inafika Ramadhani, Ramadhani kama hiyo inafika, watu hawana habari na mayatima, watu hawana habari na viziwi, watu hawana habari na wazee, watu hawana habari, watu wanakula vyakula vyao vizuri vizuri. Na hili jambo limekuja hii Ramadhani, watu wakipata rehema, watu wakapata wakawa wenye huruma. Kwa mfano, natoa mfano, leo dunia nzima hii kama watakubaliana, maskini na matajiri wote watakubaliana kwamba Ramadhani bwana, inapofika Ramadhani kama hii, mwenye uwezo wa kulisha maskini mmoja achukue alishe maskini mmoja, mwenye uwezo wa kulisha maskini wawili alishe maskini wawili, mwenye uwezo wa kulisha mayatima wanne alishe. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi akawa ni rehema. Ikifika Ramadhani dunia nzima, dunia nzima, dunia nzima, Waislamu wote dunia nzima, ikifika Ramadhani basi tayari. Na hii tuianze. Tunatoa ujumbe Bilal Online TV kwamba kuanzia mwakani itakaofika, kila atakayesoma hii afanye kazi ya kuambia wenziwe kwamba Ramadhani Mungu akijalia inaokuja, kila mmoja alishe. Watu wengi wanafikiria kwamba eti huku kulisha maskini, kulisha mafakiri, kulisha mayatima na wengine kuwalisha, hii ni kazi ya matajiri. Matajiri wao wanatakiwa wachukue nafasi kubwa zaidi. Lakini hata kama wewe una uwezo wa kulisha yatima moja, lisha mwingine. Sasa leo kama tutachukua hii kama ni kampeni maalumu ya Waislamu wote, walishe Waislamu wote waliokuwa hawana nguvu, wote wenye nguvu japo ya kulisha mtu mmoja, alishe mtu mmoja. Wewe ukilisha mtu mmoja, mwingine ana uwezo wawili, mwingine ana 10, mwingine ana 100 kila siku. Matokeo yake kama kampeni hii itakubalika, na ndiyo makusudio Waislamu wote duniani, mafakiri wote duniani, mayatima wote duniani, kila ikikaribia mwezi wa Ramadhani na kila ikifika karibu na Ramadhani, watatamani ifike Ramadhani kwa sababu wanapata msaada mkubwa kwa watu wote. Na kama Waislamu wote duniani watakuwa kila mmoja analisha maskini, analisha mafakiri, analisha mayatima, kwa dunia nzima wanafanya hivyo kila ikifika Ramadhani, lile lengo la Mwenyezi Mungu la kuonesha kwamba anafanya hii dini, anataka hii dini iwe dini kubwa, iwe dini yenye kunyanyuka, iwe dini ndio dini kubwa kuliko dini zote itakuwa. Kwa sababu itafika hatua kila ikifika mwezi wa karibu na Ramadhani, maskini wote wanaanza kufurahi, wanajua mashallah, tutaondokewa na shida ya chakula, tutaondokewa shida ya vinywaji. Kwa hivyo ikiwa Waislamu wote duniani ikifika muda kama wa Ramadhani, wote dunia nzima kazi yao kila mmoja ni kuwalisha maskini, hii dini hapo itaonekana, itapatikana lengo la Mwenyezi Mungu kwamba yeye analeta hayo yote, analeta hayo yote. Tumefahamiana, wa maskini wanatazama, analeta hayo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili dini yake iwe juu. Kwa hivyo moja kwa moja dini hii itakuwa juu. Ikionekana ukipita huku tayari huyu kachukua wawili, huyu kachukua 10, tajiri fulani analiza watu 50, analisha watu 50, mwingine watu 70 wote. Yaani maskini wote watafika hatua kumbe wa dunia nzima. Kenya inafanywa hivyo, Uganda inafanywa hivyo, Kampala inafanywa hivyo, sijui Morocco inafanywa hivyo. Sasa inapofika ile Ramadhani yote maskini wote wanatizama, mayatima wote wanatizama kwa vyakula, hawana shida ya vyakula. Dini ya Mwenyezi Mungu itakuwa juu kabisa. Na hilo ndio lengo la Mwenyezi Mungu, anataka yeye dini hii iwe juu. Huwaladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi, yeye ndio aliyemleta, arsala rasulahu bilhuda, amemleta mtume wake kwa uongofu wa dini la haki na kwa dini ya haki. Uislamu ni dini ala liyudhirahu ala dini kuli, ili idhihirike juu ya dini zote kwamba Uislamu kwa kusema kweli ndio dini kubwa, hakuna dini kubwa kuliko Uislamu. Kwa hivyo Waislamu waliokuwa si Waislamu watakapoona haya mambo yanatimika duniani, yanatumika haya, kila itakapofika mwezi wa Ramadhani, maana yake ulimwengu watasilimishwa watu wengi kwa kuona namna gani wanahurumiwa maskini, namna gani wanahurumiwa mayatima. Mara hakuna dini maana yake itakayohurumia watu kuliko kama Uislamu. Kwa hivyo lile ambalo wanataka mwenye liudhira ala dini kuli, ili ionekane kwamba hii ndiyo dini kubwa, ndiyo dini ya kweli, ndiyo dini ya usawa, ndiyo dini yenye ubinadamu kuliko dini zote, itakuwa imefanikiwa. Kwa hivyo wataingia makundi kwa makundi. Na hili la kulisha maskini, ndugu zangu Waislamu, La kulisha maskini lisionekane kwamba ni jambo la mchezo. Sio la mchezo, sio la mchezo. Leo utaona matajiri wanalishana wenyewe kwa wenyewe, wanalishana wenyewe kwa wenyewe. Huyu kapika kuku, huyu kapika nini, wanakwenda wanafuturu, alhamdulillah. Wakitoka pale na siku nyingine wanakwenda kwa mwingine, huyu kapika vitu vya mandazi na nini na mayai na nini, basi hivyo hivyo. Maskini wanatakiwa maskini kwa sababu wale nao vile vizuri. Ikifika Ramadhani wanajua tutakula vizuri sasa, na itadhihirika kwamba Uislamu ndio dini ya haki, na itadhihirika kwamba Uislamu ndio dini kubwa kuliko watu wote, kuliko dini zote, na watu wote duniani watakubali na watasilimu, wataingia katika Uislamu. Itapatikana ile ile yadkhuluna aljanna fi yadkhuluna fi dini llahi afwaja, itapatikana. Na kukataa kuwalisha maskini, kukataa kuwalisha maskini, kukataa kuwalisha mayatima, kukataa kuwalisha waliokuwa hawana uwezo, kukataa kufanya hili ni jambo ambalo labda si la lazima, ni la lazima, ni la lazima, sio la hiari. Hii ni lazima wafanye, kila mwenye uwezo, kila mwenye uwezo, hata mdogo, hata ikiwa wewe mtu mmoja tu, fanya juhudi ulishe mtu mmoja, kumpika mtu mmoja, fanya hivyo hivyo, na wawili atafanya wawili. Sasa itakuwa dunia nzima ikifika Ramadhani hakuna shida. Tizama maneno ya Mwenyezi Mungu anayotueleza sasa, ndio utakapotambua. Watu wataingizwa motoni, halafu wataulizwa na malaika, ma salakakum fi sakar, kitu gani nyinyi kimewafanya muingie motoni? Kitu gani? Hamkupata vitabu, hamkuletewa vitabu, hamkupata na mitume kwenu, hamkupata watu wa kuwaeleza kheri na shari, hamkupata. Ma salakakum fi sakar, kitu gani kimewafanya nyie leo muko motoni? Wanaulizwa watu walio ndani ya moto, wanaulizwa, Mwenyezi Mungu atulinde. Wanaulizwa na malaika, watajibu lam nakun minal musallin, sisi tulikuwa hatusali. Hili ndio lilotuingiza moto. Walam nakun nutimu almiskin, wala sisi tulikuwa hatualishi maskini, hatualishi. Sasa kama unaona tabu, unaona hatari, watasema sisi tulikuwa hatusali. Kutosa kusali ni kabaira, madhambi makubwa. Na hapa Mwenyezi Mungu ameweka hii ya madhambi ya kusali na akaeka ya kutosa kualisha maskini. Haya ndiyo mambo ambayo yatawatia watu motoni na yataulizwa. Kwa hivyo wewe tajiri, kama katika utajiri wako hulishi maskini kwa mujibu wa uwezo uliokupa Mungu, na wewe mtu wa katikati, kama katika hulishi wa maskini mayatima, hulishi, unadharau, basi jawabu ni hii. Allah hapa anasema wataingizwa watu motoni kwa sababu moja, mbili, kasema hapa ma salakakum fi sakar, jambo gani niwafanya nyie mwingie motoni? Watajibu lam nakum minal musallin, hatukuwa katika wetu kusali. Walam nakum nut'imul miskin, wala hatukualisha maskini, hatukualisha. Kwa hivyo lile kumi, ili kumi linaambiwa la rehema, tujifundishe hayo, halafu tubadilike. Tukibadilika sasa tuanze kazi ya kulisha maskini. Na tunatoa ujumbe maalumu Bilal Online TV, kila mmoja kuanzia Ramadhani inakuja afanye juhudi, afanye juhudi, afanye juhudi. Yuko bwana mmoja maskini tu, maskini tu, maskini tu, alinialika mimi iftari nyumbani kwake, nikenda. Nilipofika nikaona kuna watu karibu watano. Nikashangaa, huyu mtu maskini lakini watu watano analisha pamoja na familia yake. Vipi mambo ya bwana? Sema mimi bwana alhamdulillah. Na kila ikifika muda kama huu nalisha kiasi cha wangu watu watano. Sasa maskini kalisha watu watano. Atakwenda kuulizwa kwa nini umeingia motoni? Haulizwi. Kosa kubwa. Muislamu atakapokataa kulisha maskini ni kosa kubwa, na ataulizwa baada ya swala. Watasema swala.